Alright, Amplifier hii hapa, Frida Amani huyu hapa, Millard Ayo huyu hapa. Tunaishi na wewe vizuri, ni time ya ukurasa wa kwanza, so Vido Vidox ako kwa nyumba.
Sawa, right now ni time ya page number 1 na Vido Vidonga is in the house.
Yeah.
Mzee.
Aha, mlikuwa mmeanza na ngoma ya kwake Harmonize na nani Rayvanny, na mkaongelea lile swala la kile ambacho amekiposti mtandaoni.
Yeah.
Of course ni hisia zake kali, ameonyesha ameshindwa kuvumilia kubaki kuwa single au mpweke, huku akimshuhudia mwanamke ambaye alikuwa anapendana naye Posh akiwa anaendelea na maisha mengine.
Yeah.
Ningekuwa hata mimi Harmonize ningeumia.
Kwani Posh anaonekanaje kwenye mitandao?
Kwenye mitandao Posh ameonekana anaendelea kula, maisha yake yako vizuri tu.
Okay.
Mwangalie kwanza hapa. Hebu mwangalie.
Yaani utajua wewe inaitwa hiyo.
Angalia Posh mwenyewe ndo huyo anayemisiwa. Angalia picha anazopost, video anazopost.
Hello.
Anavyojionyesha yuko fit.
Kwanza kapendeza.
Alafu kwa chanzo changu cha kuaminika niliambiwa kwamba Posh ndo alimblock Harmonize.
Ah, kwa Harmonize ndo anatesekea kombe.
Do.
Unapiga simu umeliwa, hamna namna.
Sijui unaelewa.
Hello.
Sasa ikampelekea Harmonize akaingia mtandaoni akasema sijawahi kujiona kwenye hali hii, na ninampenda na ninaipenda hii hali sababu ni tofauti. Niko tayari kuanza upya na hisi kama sijawahi kukuona kabla, Mama Konde. Zingatia neno Mama Konde. Alafu akaenda mbele akasema nimechoka kupretend na kumiss.
Sema Harmonize bado.
Emoji za machozi ni nyingi sana.
Yeah. Hello.
Yaani umeweka emoji za machozi ni nyingi. Na huo ujumbe aliuambatanisha kwenye video moja ya jamaa mmoja ambaye ni mwigizaji kule Marekani, sinamjua, Anaitwa Jonathan Majors. Na yeye alikuwa akimuongelea mpenzi wake Megan.
Jonathan ana date na Megan Good Melody.
Megan Good. Sasa wakati yuko kwenye stage anamuongelea Megan na nini, ni mwanamke namna gani, amemsupport kwenye harakati, anampenda sana kwa kufanya vile.
Watu wamemuua Jonathan pia.
Sasa Harmonize ameitumia hiyo video akayaposti yale maneno.
Yeah.
Hebu yasikie.
I love you. I love you beyond all limit. With all my strength, with all my heart, I love you.
Hello.
I'm supposed to be this tough and strong when you done carried me so, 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 so many nights. I love you. Through the fire.
Umemsikia? Mwana anaongea, Megan anakuwa Jonathan anakuwa anaongea kauli huku anatoka machozi.
Ya kutosha. Mimi sijui nimelelewa vibaya.
Analia kama mtoto. Kwa nini?
Yaani mtoto wawili ndio ulie hivyo. Not in public. Sijui, lakini sijui, yani nimelelewa vibaya itakuwa. Yeah.
Ukimwona mwanaume wako anakulilia mbele za watu unaona ni mieusha.
Sitofurahishwa sana.
Why?
Yaani chumbani fresh yani tukiwa wawili nyumbani nini unyama, lia yani mpaka garagara, lakini
Si ana admit, anaonyesha kwamba namna gani anakupenda.
you can just say I love this woman and then that's it.
Okay.
But anafanya public dunia ione ijue.
Hapana kwa kweli.
Pale ilikuwa ni sehemu nzuri kwake, ni stage ile anapewa tuzo na nini, akasema hapana, wewe Frida ndo noma kabisa kwenye hii.
Hello. Sijui, lakini mimi ndio maana nimesema itakuwa nimelelewa vibaya. Yaani sija experience love ya namna hiyo mimi kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo itakuwa Harmonize, kwa hiyo Harmonize unaona kama vipi anakuchanganya?
Okay.
Mimi hajawahi kunikaa sawa.
Kwa penda yake, omba yake misamaha public.
Yaani hajawahi kunikaa sawa kabisa. Yaani hajawahi kunikaa sawa.
Okay. Kuna tofauti kati ya kutokwa machozi na kulia. So huyu mwanaume hapa amelia, ametokwa machozi.
Amelia.
Amelia.
Amelia. So vipi kuhusu kutokwa machozi? Yaani mwanaume akiwa anakuelezea wewe Frida Amani kwa hisia zilivyo nzito kwake anatokwa machozi. Hiyo vipi kwa publicly?
Yaani tukiwa publicly. Kuna machozi ya aina fulani hivi, yani asilie. Machozi labda ya kiwango kidogo.
Okay.
Yani huyo unajua amelia kama anateseka kwenye hayo mahusiano, lakini anasifia anavyompenda huyo dada. Like ndio maana nimesema it's me personally. Yani inawezekana mimi ni kweli sija experience hiyo love. Sijaiona kwenye kifamilia, sijaiona kwenye nini. So ni kitu ambacho kwangu kidogo kinakuwa strange.
Kwa maana hiyo hata wewe huwezi kulia.
Publicly? No.
Frida, huwezi kumlilia mtu amekusupport maisha yako, career yako, kila kitu.
No. No, yani hata labda nitatoka machozi. Na mimi ni mtu nalia, yani sio mtu ambaye si navongea sio kwamba silii, nalia natoka na machozi vizuri tu. Lakini yani publicly kuna kitu namna hivi inanikazia. Kwa mfano, nitakupa experience. Wakati tuko kwenye tuzo, mimi na Mina, si ndio?
Yeah.
Mina alipata tuzo. Na alipopata tuzo, alipopanda kwenye stage, alilia, akanishukuru na mimi kwa friendship. Si ndio?
Ndio.
Kwenye tuzo za Dada Hood pale. Alivyokuwa analia, watu wote waliokuwa huku nyuma walikuwa wananiambia, Frida mwenzako analia, nenda basi hata kamkumbatie. Wallahi nilikuwa natamani, lakini nguvu nilikuwa nakosa.
Yeah.
Yani nilikuwa naona ni weird. Nilikuwa na, yani kitu kinanishangaza. Lakini haimaanishi kwamba nilikuwa simfeel anachokisema au simuelewi, no, I didn't.
Au ulichukulia poa eh.
Lakini tu hiyo experience, yani mimi ukiwauliza hata marafiki zangu watakuambia wachache sana wamewahi kuniona nikilia mbele yao.
Oh.
I don't.
But tunapenda kukuona ukicheka pia.
But ni malezi. Kucheka mimi mbona nacheka sana.
Ila machozi ya furaha pia tunataka kuyaona.
Hello.
Ah, noma sana.
Sasa nikamcheki Posh kwanza, nikamforwardia.
No.
Sinataka chochote kitu lolote neno. Sasa kumtumia nikamwambia una lolote la kusema, akanitumia hii emoji. Ina maana gani? Sasa kwa tafsiri ya Tanzania.
Hiyo.
Hiyo emoji ndo alinitumia.
Ah. Yaani ni kama mtu anataka kusonya lakini hatoi sauti, amefunga mdomo.
Hebu tuiangalie tena vizuri.
Au ndo nini? Kwa hiyo
Hiyo ni ile kama kwa hiyo.
Yani anaweza kawa kwenye emoji yenyewe inaonekana hajafungua mdomo.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana anaweza kawa amefunga mdomo lakini akawa, unajua kuna mwigizaji mmoja wa Bongo Movie anaitwa nani?
Nishamjua wa kike.
Wa kike.
Riyama.
Riyama.
Kuna namna anasonyaga hivi.
Riyama kuna picha zake fulani, kuna namna oga anasonya hivi. Haongei lakini huo msonyo jicho lazima kidogo linanyanyuka huku upande mmoja na mdomo unaenda huku chini.
Limepanda juu. Ndio alichokifanya Posh.
Design hiyo.
Kwa hiyo tunatafsirije? Maana hajataka tena kuongea, hajataka chochote. Kanipa tu hiyo emoji.
Hapo tafsiri yake mbona ipo?
Tafsiri yake inaeleweka.
Inaeleweka mbona kaka hapo?
Nye mapenzi haya hata kesho ataongea.
Anazingua. Of course, of course.
Okay. Sawa bana. Mimi nitajitahidi kumendelea kumshawishi Posh ataongee. Kama Harmonize yeye hayuko tayari kuongea ataandika tu mitandaoni. Basi tumsikie Posh atasema nini. Si ndio?
Okay.
Kwa upande wa hao hao nisichezi mbali. Harmonize ana kijana wake, msanii wake anaitwa Ibra. Ibra naye amesikika akisema ya kwamba amekuwa hapewi kolabo na wasanii wa kike kwa sababu labda anahisi sijui ataonekana anawataka na nini. Yaani ameshaomba kolabo kadhaa na wasanii wa kike wa bongo wakubwa tu, lakini wamekuwa hawampi ushirikiano. Kitu ambacho amewaza au ataona wanamtaka.
Nishawahi kuwatafuta baadhi lakini wananilingia, sijui wanajua labda na wataka mastaa sana. Star sana. So mimi niko poa na soon nitatoa ngoma zangu ziko na nimefanya na wasanii wa kike lakini sio wa Tanzania kwa sababu ya wapo ambao nishajaribu kuwatafuta like ya tunaweza kufanya 1 2 na 3, lakini ukimwona mtu hawezi kufocus na unachomwambia means hakipo kwenye maono yake, labda hawana cha kujibu sasa hivi wanakimbia kimbia tu, yani I don't know. I think kama 2 or 3 watatu wawili hivi. Yeah. Alafu sasa kitu kizuri zaidi, sio kama wewe utaandika nyimbo, mimi naandika kila kitu. I wish sana kuimba na mtoto wa kike kwa sababu sijafanyaga nyingi, right? Nimefanya na watoto wa kike lakini nimefanya na Waje from Nigeria, nimefanya na Maudierika Faransa. Natamani nione nyumbani, nimefanya nyumbani, nyumbani. Sijafanya na hata msanii wa kike. Wataki sasa nifanyeje? Mimi nadhani mtu sahihi ni yule mtu ambaye anakubali kufanya biashara na mimi. Like yeah, tunafanya biashara, tuna misimamo hii na hii na hii, yes, we can work out. Niseme tu labda huu ndo wakati sahihi kwa sababu nimesema wakati wa Mungu ndo sahihi, nadhani huu ndo wakati sahihi. Na niambie tu wasisite, kama kuna mtu ana ngoma yake anaona kabisa Ibra na fit, simu ziite, maisha mengine yaendelee.
Umemsikia kwamba anaogopa, anaona kama watamuona anawataka ama nini, kati ni
Nimemsikia.
Okay.
kazi na hana collab na msanii wa kike Tanzania.
Okay.
Ajabu.
Sema yeye amewafuata, kwa hiyo wakawa wanamlia buyu according to hiyo.
Yani anaona kama si ndio hivyo, sijui kwa nini hata Frida hajampa collab.
Sijai kumfikiria, lakini dope artist. Msanii mzuri sana. Shabiki yake kabisa.
Okay.
Kwa nini umeniuliza mimi?
Si miongoni mwa wasanii pia.
Yaani
Uchonganishi.
uchonganishi tu. Sijui kwa nini sijajibu kama Posh.
Uchonganishi. Yani.
Ungenipa emoji hapo sure.
Yani okay, so nilikuwa naangalia angalia kwenye hizi emojis, si ndio? Na maana zake, si ndio? Okay, so wanasema an amused face, yani kama ndo hiyo hiyo kwa hiyo. Yani ndo hiyo ile ndo ile ile maana yake.
Ah.
Yani kwamba tuseme ni kwamba, lakini kwamba kwa toni yangu, yani kwamba, yani hello
Kwamba hujaona msamaha sasa Frida ndo jifanye Poshi sasa ndo unaendelea eh?
kwamba inanihusu nini?
Hujaona mwenzio kaomba msamaha. Msamehe, anateseka.
Sasa hapo tunavyoendelea itakuja kwamba itakuja kuingia kwenye kesi za watu.
Bana page one. Lakini mliona ile taarifa ya ndugu yake Nandy ya kusema ya kwamba anafanya uganga, kitu ambacho kimeibua hisia, imesambaa.
Ndugu yake kivipi?
Ni dada yake Nandy kupitia baba mkubwa na baba mdogo.
Wa tumbo moja? Ah, ni dada wa baba kati ya baba mkubwa na baba mdogo.
Yaani yeye babake yeye Nandy anamuita baba mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo anamuita babake Nandy baba mdogo.
Okay.
Kitu ambacho kumbe kilishtua hata kwenye familia, wakashangaa mambo ya uganga yametoka wapi. So nimempata Doreen mwenyewe ananyoosha maelezo na kufafanua zaidi kwa nini imeenda hadi Kenya kuonekana kwamba ndugu yake Nandy mganga au anafanya uganga. Okay.
Mimi sipigi ramli wala silogi. Yani kwanza siujui uchawi nini. Yes.
Imeshtua watu wengi kwa sababu akajua kama ni ndugu yake Nandy tena amekuwa na mambo ya kiganga na nini. Labda Nandy kuna vitu alikuwa anachukua kwake kusaidiana kimuziki na
Hapana. Hapana, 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 haiko hivyo. Haiko hivyo kwetu, hatujui uchawi kabisa.
Okay.
Yaani ni hivyo tu, tafsiri ya mganga inawekwa kwamba ni kaniki, ni kibuyu, sijui ni uchawi. Hapana, haiko hivyo.
Okay, tuseme we ni mganga ambaye unadili na tiba za kienyeji lakini sio kupiga ramli.
Ni sawa, ndo hivyo, ndo tafsiri yake. Na dini na dawa za asili, mtaalamu wa mimea. Yaani kile kichwa cha habari yule alikiweka vile anogeshe vitu, na mimi nikawa na go along with it, kwa sababu hata hospitali hizi za dawa za kisasa utakuta ofisi imeandikwa mganga mfawidhi, ofisi ya mganga mkuu. Kwa yani tukawa tuna go along with the interview, lakini naona the whole thing imekuwa so misinterpreted.
Familia yako vipi imechukuliaje kuanzia Nandy mwenyewe na wengine ambao wameiona hiyo habari ambayo imeenda mpaka Kenya?
Yaani familia yangu mimi kwa kweli, kwa sababu wanaujua ukweli, tena mimi ndo niliye panic kwa sababu mimi sipendi mambo ya mitandaoni. Nimepanic sana. Kwa hiyo yani ni wao wenyewe, kwa sababu Nandy yeye ni maarufu, anajua hizi mambo vingi vinakuwaga ni vya uongo na nini. So yani hivyo mimi ndo nimepanic sana, nimeogopa balaa.
Okay. Lakini wao familia wamechukulia kawaida, yani Nandy hajaona kama unamzalilisha au inamchafua yeye kuonekana dada yake Nandy uganga.
Hapana, hapana, hapana kwa kweli.
Ufafanuzi wa Doreen Mfinanga, dada yake Nandy, kuhusiana na ishi ya uganga.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mganga, yani ni mganga kama waganga wa hospitali wa kawaida.
Sema yeye sasa anadili na tiba za kiasili. Ukimwona alivyo mzuri, mashallah, shepu na nini, afu watu wakaona uganga,
Kwamba uganga uingi kwenye shape, uongo.
hawezi kujua. Nimewaza tu.
Hello, namna hiyo.
Noma sana.
Basi sawa.
Oh yeah.
Update za issue ya Mandojo tumeziona, polisi wameshasema wamemshikilia yule ambaye amehusika kwenye kumkamata na kwenye mambo ya kumpiga, so wapo naye kwa ajili ya kumhoji. So for more updates wasikilize Amplifier kesho pia kwa ajili ya shughuli nyingine za mazishi na mambo mengine.
Okay.
Oh yeah.
Yeah, kwa kifupi kama umelipitwa na hiyo taarifa, jeshi la polisi Dodoma limezungumza kuhusiana na kifo cha msanii wa Bongo Flava Mandojo na mazingira ya kuuawa kwake, na mnukuu ambaye ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Anania Amo, ambaye amesema tarehe 11 Agosti 2024 saa 9 mchana hospitali ya rufaa Saa 6 mchana hospitali ya rufaa Dodoma, Joseph Michael maarufu kama Mandojo mwenye umri wa miaka 46 Mkuria alifariki akiwa anapatiwa matibabu. Siku hiyo ya tarehe 11 saa 11 alfajiri, Mandojo alikutwa ndani ya uzio wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote akiwa amejificha katika banda la mbwa. Mlinzi wa kanisa hilo Raphael Kenneth miaka 26 alisikia mbwa wanabweka. Alipokwenda akagundua kuna mtu amejifungia kwenye chumba mojawapo. Walifanikiwa kumdhibiti na kushirikiana na waumini wengine. Polisi walifika kwenye eneo hilo na kumpeleka Muhanga hospitali ya mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi linamshikilia Raphael ambaye ni mlinzi kwa mahojiano. Na kamanda akaendelea tena kusema kwamba lile ni eneo la kanisa na mtu amekutwa alfajiri kwenye himaya au amekutwa alfajiri kwa mwenye himaya anayelinda hilo eneo. Muumini angekuwa ni muumini angeingia moja kwa moja ndani ya kanisa, lakini huyu amekutwa kwenye kibanda wanachofungia mbwa. Kwa taarifa za awali ambazo bado uchunguzi unaendelea, bado hatujawa na kauli ya kutosha kuthibitisha kwamba huyu kweli ni mwizi. Bado uchunguzi unafanyika.
Sikia, eh?
Hiyo ni statement ya polisi na nimeisoma kama ilivyoandikwa.
That is very sad.
Rest in peace kwake Mandojo.
Oh yeah, rest in peace.
Rest in peace.
Yes, hii ni hesabu ya Amplifier. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani. Jiandae kwa ajili ya page namba 2 baadaye kidogo.